Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na timu zote za ligi kuu Tanzania bara zimeweza kushuka dimbani kwa michezo 9 ikipigwa katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania, huku ikishuhudiwa Simba Sports Club na Azam FC wakigawana pointi kwa kutoka sare ya goli 1-1, huku Dar es Salaam Young Africans ikishinda magoli 2-0 dhidi ya Ihefu FC, magoli yote yakiwekwa kimiani naye Faisal Salum almaarufu kama Feitoto katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba Sports Club na Azam FC wakitoka sare ya goli 1-1, huku Azam FC wakifanya kitu inaitwa Guard of Honor kwa kuwapongeza Simba Sports Club kwa kuwa mabingwa wa 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara kabla michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara. Basi haya hapa ni matokeo ya michezo yote ya ligi kuu Tanzania bara iliyopigwa leo tarehe 15 mwezi wa 7 2021. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Tanzania Prisons na Biashara United, mchezo huo ukiisha kwa sare ya magoli 1-1. Mchezo wa pili ulikuwa ni kati ya KMC FC na JKT Tanzania, huku KMC wakishinda magoli 5-2 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ruvu Shooting wakishinda magoli 2-1 dhidi ya Namungo FC katika uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Mbeya City wakiwakaribisha Gwambina FC wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Gwambina FC katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Wakati Polisi Tanzania ambao walipata ajali hivi karibuni wakikubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Kagera Sugar katika uwanja wao wa nyumbani huko Ushirika katika mji wa Moshi. Dodoma Jiji FC wakiwakaribisha Mtibwa Sugar wameweza kutoka suluhu kwa kushindwa kufungana katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi. Coastal Union wakizinduka Union wakiwachapa magoli 5-0 Mwadui FC katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga na kujinasua katika lile lindi la kushuka daraja. Sasa endapo matokeo yatabakia hivyo hivyo na msimamo kubakia kama jinsi ulivyo, basi wao wataenda kucheza playoff. Dar es Salaam Young Africans wakishinda magoli 2-0 dhidi ya Ihefu FC katika kipindi cha kwanza, magoli yote yakifungwa na Ihefu FC wakitaka kujibabadua mnamo kipindi cha pili, lakini hata hivyo wakashindwa kupata goli lolote na Dar es Salaam Young Africans wakashindwa kuongeza magoli katika mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara. Mchezo wa mwisho kabisa ulikuwa ni kati ya Simba Sports Club na Azam FC katika uwanja wa Azam Complex, ambapo Azam FC ndio walikuwa wa kwanza kupata goli na Simba Sports Club kusawazisha kupitia kwake Meddie Kagere jioni kabisa mnamo dakika ya 84, Simba wakikomboa goli hilo na kusababisha kugawana pointi. Basi baada ya michezo hiyo, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unasimama kama ifuatavyo. Simba Sports Club wako pale kileleni wakiwa na pointi zao 80, wakiwa tayari ndio mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Nafasi ya pili wakiwa Dar es Salaam Young Africans na pointi zao 73. Nafasi ya tatu Azam FC pointi 65. Nafasi ya nne Biashara United pointi 50. Nafasi ya tano KMC FC pointi 45. Nafasi ya sita Tanzania Prisons wakiwa na pointi 43 wakifungana na Dodoma Jiji katika nafasi ya saba pointi 43, sawa na Namungo FC katika nafasi ya nane wakiwa na pointi 43. Nao tofauti magoli ya kufunga na kufungwa na mpangilio wa majina ndivyo vinavyotofautisha. Nafasi ya tisa hapo Polisi Tanzania wakiwa na pointi 42, Ruvu Shooting wakiwa na pointi 41, na katika nafasi ya 11 wapo Kagera Sugar na pointi 40. Nafasi ya 12 wapo Mbeya City wakiwa na pointi 39. Katika nafasi ya 13 wapo Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 39 sawa na Mbeya City, lakini tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndio inayotofautisha. Nafasi ya 14 wapo Coastal Union wakiwa wamefikisha pointi 37. Nafasi ya 15 wapo JKT Tanzania wakiwa na pointi zao 36. Ihefu FC wakiwa na pointi zao 35 wakiwa katika nafasi ya 16. Nafasi ya 17 wapo Gwambina FC na pointi zao 34. Nafasi ya 18 wapo Mwadui FC wakiwa wamejihakikishia nafasi ya kushuka daraja, kwani hadi sasa wanazo pointi 19 tu. Sasa tusubiria mechi za mwisho ambazo zitapigwa hapo Jumapili tarehe 18 mwezi wa 7 2021, wakati Simba Sports Club wakikabidhiwa rasmi kombe lao la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo ndipo tutajua kwamba rasmi kina nani wataungana na Mwadui FC kushuka daraja na kina nani watabakia kwenda kucheza playoff kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanabaki ligi kuu Tanzania bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.